Mimi ni Gabriel Zakaria, ni mkuu wa wilaya mstaafu, lakini kwa sasa niko naendeleza taaluma yangu ya uandishi wa habari na utangazaji katika shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambalo awali pia nilikuwa nikifanya nalo kazi. Kuhusu msiba huu kama mwanahabari, lakini kama pia sehemu ya watu ambao nilikuwa karibu. Ni rafiki yangu sana na ni rafiki wa familia. Sisi ni sehemu ya familia zaidi, tumekuwa ni marafiki wa karibu sana katika familia. Kwa ni msiba ambao unamgusa kila mmoja wetu. Na hususan zaidi ninapoongelea familia, hususan sisi ambao ni wa jamii ya Kimaasai. Ni moja kati ya pengo kubwa ambalo litaendelea kuwepo, ni moja kati ya pengo kubwa ambalo limejitokeza, limekumba jamii ya Maa. Lakini yote kwa yote, mwisho wa siku ni kwamba anaye kila binadamu Mwenyezi Mungu amepanga kwamba lini uishi, uishi lini, uishi kwa muda gani, na baadaye Mwenyezi Mungu mwenyewe aweze kukuchukua. Kwa hiyo hatuna mengi zaidi ya kuweza kusema pia, badala yake tunafurahia pia maisha yake aliyoyaishi hapa duniani na kuacha alama mbalimbali. Alama nyingi sana zimekuwa zikitajwa, yale aliyoyafanya katika masuala ya elimu, katika masuala ya kijamii na mambo mengine mengi zaidi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba ni kuyaiga na kuyatekeleza yale kwa vitendo ambayo pengine alikuwa akiyafanya yale, tujifunze kwayo katika hayo. Na unajua mara nyingi viongozi wa Kimasai au watu wa jamii ya Kimasai mara nyingi ni watu wenye maamuzi. Mara nyingi ni watu wenye maamuzi na ni watu ambao wanapofanya jambo, wanapopanga kufanya jambo, anafanya. Ni bora afanye kile kitu kama kinaharibika au kimeenda vibaya au vizuri, atasahisha mbele. Lakini lazima kuchukua maamuzi. Sasa hiki ndicho ambacho wengi zaidi walikuwa wanaguswa nacho, ndio wengi wanaona kwamba alikuwa ni mtu ambaye amefanya mengi, amefanya haya, na ni kwa sababu ya maamuzi yake aliyochukua. Kitu ambacho mara nyingi jamii ya Kimaasai walio wengi ni watu wa namna hiyo. Masai akikwambia ndio, amemaanisha ndio. Akisema hapana, amemaanisha hapana. Lakini pia kielimu zaidi ni kwamba amesaidia kukomboa jamii ya Kimasai. Hasa katika wilaya ya Monduli amesaidia sana vijana wengi kwenda kusoma shule, na hasa baada ya yeye kuja na msimamo hasa wa kutokomezwa moja ya mila ambayo ilikuwa ni kandamizi ya jamii ya Kimasai kwenda kusoma shule. Mila ngoma moja maarufu ambayo inaitwa Esoto. Esoto ni moja ya ngoma ambayo ni maarufu katika kabila la Wamasai. Na ngoma hii mara nyingi katika kipindi cha mavuno ndio unakuta kwamba ngoma hii ya Esoto inakuwa inachezwa. Na katika miaka ya siku hizi haipo sana. Naongelea nyuma huko ambapo yeye alivyokuwa yuko kiongozi. Kwa hiyo ngoma ya Esoto vijana walikuwa hawaendi shule. Wanaenda ngomani, wanacheza ngoma huko. Wasichana pia nao wanakwenda kwenda kuwaimbia, kwenda kuwachezea, wanacheza, lakini mwisho wa siku wanafikia mahali wanaacha shule, wananogewa na uchezaji wa ile ngoma ya Esoto. Sasa na mambo mengine maovu pia yalikuwa yanafanyika katika ngoma zile za Esoto. Sasa alipinga, alikataa lile katika wilaya yake, katika jimbo lake la Monduli alivyokuwa mbunge, kwamba kama ni kunyimwa uongozi, kunyimwa kura na wananchi, akamwambia kwamba itakuwa ni vyema mkifanya hivyo, lakini ngoma ya Esoto hapana, kuisimamisha. Na imepigwa marufuku maeneo mengi sana kwa sababu ilikuwa inasaidia, inachangia sana kuwarudisha nyuma jamii ya vijana hawa wa Kimasai. Kwa hiyo ili lileta ukombozi mkubwa sana kwa vijana wa Kimasai, na ndio maana wengi vijana wa Kimasai wameelimika, wako shule, wengine wanaendelea kuwasomesha watoto wao. Kwa hiyo kumekuwa na mwamko zaidi katika hilo, hasa baada ya utokomezwaji wa ile ngoma ya Esoto ambayo ilikuwa ni moja ya kikwazo kilichokuwa kinarudisha nyuma zaidi vijana hawa.
Kuna matokeo yote chanya unayaona hasa kwa wanawake wa Kimasai ambao wakizaliwa tu wanapata wachumba? Sasa hivi wasichana vipi, elimu inatolewa kwao na kuna mabadiliko kwenye hilo?
Makubwa sana. Zile mila za wakati ule za kusema kwamba mtoto anapozaliwa, kabla mtoto akiwa tumboni anachumbiwa, na akiwa ni mtoto wa kiume basi anakuwa ni rafiki. Sasa hayo hayapo katika karne hii. Na ndio maana jamii ya Kimasai vijana wengi wamesoma sasa hivi. Watoto wa kike pia wamesoma, wamekuwa na mwamko na nafasi wamekuwa wakipewa, fursa zimetolewa, na hakuna mzazi anayependa sasa hivi aone mtoto wake anaendelea kubaki nyumbani. Kwa hiyo mwamko wa elimu kwa mtoto wa kike ni mwamko ambao umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo yote haya ni miongoni pia mwa vitu ambavyo tumeiga au watu wameiga kutoka na wale ambao wametangulia. Watu kama kina Lowassa ambao wametangulia katika masuala ya elimu yale na nini. Kwa hiyo wakarudi kuisaidia jamii ya huku nyuma. Kwa hata sisi mara nyingi tumekuwa tukihamasisha vijana wawapeleke watoto shule. Tunahamasisha sana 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 la shule, kwa sababu shule ndio ukombozi, shule ni mwanga, shule ni exposure. Kwa hiyo yote haya kwa kweli yamekuwa na tija sana, na mtoto wa kike amekuwa na mabadiliko makubwa sana katika maisha yake tofauti na miaka ya huko nyuma.
Sio kwamba kuna baadhi ya mila ambazo Lowassa alikuwa anazipinga na pengine ameweza kufanikiwa kuzivunja katika eneo lake. Labda unaweza Kuambia jamii labda ni mila gani nyingine ambayo alikuwa akubaliani nayo tofauti na hiyo mila ambayo ulisema ngoma ya vijana? Yes.
Ni swala zima la ukeketaji kwa watoto wa kike, kwa sababu ukeketaji umekuwa umepigwa marufuku maeneo mengi. Taifa letu liko mstari wa mbele kupiga vita swala zima la ukeketaji. Kwa hiyo yeye pia kama kiongozi wa kimila, unajua tena kwa kiongozi wa kimila alikuwa Laigwanani. Sasa Laigwanani ni kiongozi mkubwa sana wa mila ambaye akitoa sauti akisema hivi wenzake pia humsikiliza. Kwa hiyo alihakikisha kwamba swala hili la mambo ya mila ya tohara kwa watoto wa kike, ukeketaji kwa watoto wa kike linatokomezwa katika wilaya hii na maeneo mengine mengi zaidi linatokomezwa nchini kwa jamii ya Kimaasai. Kwa hiyo swala la elimu zaidi liliendelea kutolewa na bado hata mpaka sasa hivi bado, ndio maana tunaona serikali yetu inaongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ikiendelea kuongeza kasi kupiga vita swala la tohara, swala la ukeketaji kwa wanawake. Kwa hiyo alilipinga hili na aliendelea kulisimamia kidete, na jamii ya Kimaasai kwa kiwango kikubwa imekuwa na mwamko pia katika swala hilo. Ukeketaji kama upo utakuwa ni kwa kiasi kidogo, lakini pia unafanyika kwa siri, tofauti na zamani ilivyokuwa, kwa sababu serikali imekuwa macho, imekuwa ikifuatilia hili. Wanaharakati mbalimbali ambao wamekuwa pia wako nao wanasaidiana na serikali katika kupingana na mila hizi potofu za ukeketaji, nao wamekuwa mstari wa mbele kusaidia hili. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa ukeketaji umepungua kwa asilimia kubwa katika jamii ya Maa.
Natamani tuzungumze kidogo mchango wa hayati pia kwenye swala la ufugaji, ikiwa ni shughuli kubwa ambayo Wamasai wanafanya. Nini hasa ameacha legacy ya aina gani hapa kwetu, hasa katika swala la ufugaji kiujumla?
Mila na desturi ni moja kati ya urithi na kitu cha kujivunia kwa mtu yeyote, mila yake na desturi. Sasa katika mila na desturi za Wamasai ni pamoja na swala zima la ufugaji. Wamasai ni watu ambao wanapenda ufugaji, lakini katika miaka ya hivi karibuni, miaka ya sasa, ufugaji sio mkubwa sana kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ya maeneo ya malisho kupungua, lakini pia mabadiliko ya sheria mbalimbali ambazo mifugo hawatakiwi katika maeneo ya mijini. Kama unafuga maeneo ya mjini, basi jenga wafuge katika ile zero grazing. Sasa na Wamasai walio wengi, unajua walikuwa wanapenda wanawaachia ng'ombe tu wenyewe, wanawapeleka huko kuwachunga tu holela holela. Sasa hilo limekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimefanya wengi kupunguza ufugaji. Wengi wamepungua katika ufugaji. Hayati Lowassa yeye mwenyewe ni mfugaji na alikuwa anafuga ng'ombe. Na kwa wale ambao walikuwa wanafahamu miaka ya nyuma, alikuwa na utamaduni wa kila tarehe 31 alikuwa anachinja, anaalika watu mbalimbali, marafiki mbalimbali, wanakuja nyumbani kuja kula ng'ombe, kuja kula nyama ya ng'ombe hapa miaka ya nyuma. Na lengo lake ilikuwa ni katika kukutana, kuleta umoja na jamii ya Kimaasai. Wamasai wana desturi huwa ya kukutana na kuzungumza kama familia, kuangalia tuko tunaenda vipi, mila zetu zikoje, wapi tunapokwenda ndivyo sivyo, nini cha kurekebisha, ili mila na desturi za Kimaasai ziendelee kuwepo, ziendelee kuheshimika na ziendelee kutukuzwa. Ni moja kati ya vitu ambavyo yeye alipenda sana mila. Alikuwa ni mtu wa mila. Lowassa alivyokuwa mbunge pia, hata alivyokuwa pia akija nyumbani huku, alivyokuwa akija akienda Monduli, Lowassa utamkuta katika sherehe kama hizo anakuwa anavaa Kimasai. Alikuwa anavaa kama mimi ninavyovaa hivi. Sasa ni kwa nini? Kwa sababu we are proud na mila zetu. Tunajivunia zaidi. Kwa hata mimi kuvaa hivi naona ni fahari, najivunia sana kuvaa hivi. Na sio kwa sababu tu nimekuja katika tukio hili, lakini kwa baadhi ya sherehe zinazofanyika hata huko Dar es Salaam kule kwa vya watu wa huku Arusha na nini, huwa naenda pia na mimi navaa hivi pia, najisikia fahari kufanya hivyo. Kwa hiyo kusoma pia wakati mwingine unakuta tunasoma, tumesoma wengi, jamii ya Kimasai tumesoma, lakini pia tumetembea duniani pia na sisi, lakini mila na desturi sisi kwetu bado ni kipaumbele kikubwa sana.